Naitwa Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa, wanasema Marekani hakuna, Ugiriki hakuna, China hakuna. Ndio mimi hapa nipo Tanzania, naangalia Mbeya Online TV, ndio maana yake babu. Tarabu ya zamani na tarabu ya sasa ni tarabu ile ile kwa kusema ukweli, ila sasa hivi kuna modern tarabu kwa sababu tunatumia vyombo vya kisasa zaidi, ma keyboard, magitaa, ma bass, ma nini. Tarabu ya zamani, modern ya zamani tulikuwa tunatumia udi, ganon, violin, codium. Ile inaitwa tarabu ya asilia. Kwa sababu usione hii tarabu ya kuchangamka tunaimba sia mipasho kama zamani ilikuwa ipo, lakini tulikuwa tukiimba kule culture kwa vyombo vile asilia. Lakini hii tarabu yetu sasa hivi tunaimba kwa modern kwa sababu hatuna vyombo asilia, na vyombo asilia ni ghali sana, na ndio maana watu wakaanzisha tarabu modern tarabu, na hata Waarabu wenyewe wana tarabu yenyewe pia nao sasa hivi wana modern tarabu. Vile vyombo vya udi na nini vile ni vyombo ghali sana. Kwa hiyo sema tarabu ya sasa hivi imeongezeka, mambo ya masebeni, mambo vitu, unajua kila wakati unakwenda na muda wake. Ingawa tunaimba na nyimbo japo zile za kama za zamani laini laini na nini na nini, lakini tarabu ya sasa imeongezeka, kwa kuna vibwagizo, kuna sijui sebeni, kuna sijui nini, vitu kama hivyo.
Okay, zama hizi kuna mipasho. And nakumbuka wakati fulani hivi ulikuwa na mwenzio ambaye yuko kule Muungano, Nasma Hamis kidogo, Mwenyezi Mungu amrehemu, mlikuwa mnapashana. Wakati mkikutana mlikuwa mnachukizana au ilikuwaje kwamba mnaweza?
Hamna, tulikuwa tunaelewana, hatuna tabu, ila wakati mimi nilivyotoka Muungano, Muungano ilianguka. Kwa hiyo Muungano akaamua kumchukua Nasma kutoka TOT kumpeleka kule kama kutafuta ushindani. Kwa hiyo nilipoimba mimi nyimbo ya mambo iko huku TOT, walivyoona imesimama wale kule wakatafuta njia ya kupandia kwenye ile nyimbo kwa ajili ya kuinua bendi yao. Kwa hiyo ndio tukafanya mashindano yale, tulikuwa tunafanya mashindano lakini hatuna ugomvi wote, ulikuwa ni mashindano ya kutafuta pesa na kujitengenezea majina tu.
Wakati ule ulikuwa na nyimbo nyingi sana unatunga mwenyewe au unatungiwa au unapewa, inakueje?
Nyimbo wakati ule mimi nilikuwa natungiwa nyimbo nyingi, lakini na mimi mwenyewe nilikuwa najitahidi kutunga tunga japo kuwatungia watu, lakini mpaka sasa hivi na mimi mwenyewe natunga nyimbo. Mipasho iko tangu zamani, tangu enzi za Siti Binti Saad, maana hao ndio walioanzisha tarabu tangu enzi hizo. Zile nyimbo anazoimba Bi Kidude zote ni tarabu ya Siti Binti Saad. Na wakati huo mipasho ilikuwepo, watu tunao walikuwa wakiimbana mpaka kutajana majina. Unakumbuka Siti Binti Saad aliimbwa, Siti Binti Saad unaringa nini kama sio sauti ungekula nini? Maana yake anaambiwa sura yako na sio nzuri, lakini kama si sauti ungekula nini? Kwa hiyo ni mipasho iko zamani, lakini watu walikuwa hawaifuatilii tu, na wakati huo tarabu bado ilikuwa haijasimama. Unajua tarabu imeonekana baada ya sisi kuja hapa bara. Kwa hiyo enzi za Ngwinji na nini, tarabu ndio ikaanza kusimama, ikasimama kweli kweli. Tarabu ilikuwa kule Zanzibar tu, watu walikuwa wanajua tarabu sana Zanzibar, lakini huku bara na sehemu nyingine tarabu alikuwa
Kumbusha kitu muhimu sana, umesema Ngwinji, nakumbuka tena kuna Kimburu Matali. Hivyo vitu ilikuwa maana yake, maana ni mtazamaji anapenda kujua Ngwinji nini? Bi Khadija Kopa alikuwa anaimba Ngwinji, akaja kuimba Kimburu.
Ngwinji maana yake, maana ya Ngwinji sasa ni mtu mfupi. Lakini kwenye tasnia unajua tukiimba kitu tunakifafanua kwa mambo mengi. Yaani Ngwinji maana wewe si lolote si chochote. Maana yake ni kama hivyo.
Ukaja na Kimburu Matali.
Kimburu Matali sio mimi. Kimburu Matali Dudi alimba nani nimemsahau.
Okay, labda eleza tu sasa asili haswa ya wewe kushawishika kuwa mwimba taarabu imetokana na nini?
Mimi mwenyewe nilikuwa napenda kuimba tangu niko utoto. Tangu mimi nimeanza kuimba muda mrefu, ndio maana nakwambia sasa hivi nataka kufanya show ya miaka 30 tangu nimeanza kuimba. Mimi nimeanza kuimba tangu niko shule na nilikuwa na perform kwenye maghafala makubwa makubwa. Marais wote wa Zanzibar mimi wananifahamu tangu niko msichana mdogo nasoma. Kwa nilikuwa na perform maghafala kubwa kubwa na nilikuwa napenda kuimba. Nadhani familia yangu ilikuwa kidogo ina mambo ya sanaa. Mamangu alikuwa mwimbaji wa Culture Musical Club tangu wakati mapinduzi bado. Baada ya hapo akawa hakujiendeleza yetu yeye mwenyewe. Baadaye nafasi ile nikaja nikaishika mimi. Ndio hivyo, na watoto wangu wanakuwa wote ni waimbaji, wajukuu zangu wote wanajua kuimba, ni waimbaji. Na mtoto wangu wa kiume anaitwa Black Copper, anaenda taarabu, anaimba hii Bongo Flava. Mtoto wangu wa kiume mwingine anaitwa Ismail, wanamuita maarufu Suma Kopa, yuko Zanzibar, anaimba Bongo Flava, lakini sasa hivi anaimba makasida. Na marehemu Omari ndo kama vile namuona, na mtoto wangu wa kike, kama utatizama tangazo la Wasafi la sasa hivi, yule ni mtoto wangu.
Watoto wangapi sasa hivi?
Na watoto watatu wamebakia.
Swali la kizushi kidogo, mumeo?
Mume wangu amefariki. Mume wangu, mume nilozaa nao watoto wale ni waume tofauti, ni mwingine ameshafariki, mwingine yuko hai, Othman Sudi kama unamjua, mwimbaji nilizaa naye mtoto wangu wa kike huyo wa mwisho. Lakini mume wangu Hassan nilikuwa naye sasa hivi amefariki dunia kama huu mwaka wa 5 sasa hivi.
Okay, labda wewe ni malkia wa mipasho Tanzania na unajinadi kwamba ni malkia mipasho Afrika Mashariki zima. Labda hii nafasi unaweza ukaishikilia mpaka lini? Unadhani kwamba kuna mtu ambaye anakuja kuja nyuma yako anakufukuzia kufikia nafasi hii uliokuwa nayo wewe ya malkia wa mipasho?
Sijui, lakini vijana wanajitahidi kuimba, lakini unajua kila mtu na ufundi wake. Wanasema mwingine mhodari sana wa kuimba, lakini si mhodari wa kutumia stage. Mimi najitahidi kuimba, najitahidi kutumia stage kama watu wanavyoniambia, najitahidi uchangamfu kwa wapenzi wangu. Sasa wa vijana wengi wanaoimba anapenda kuimba tu, stage hatumii na hawako active kwa kujua mpenzi anataka nini, ngoja nikifanya hichi kitamfurahisha. Yani unatakiwa ukiwa mwimbaji, ukiwa msanii, unawasoma wale wapenzi wako, hawa wapenzi wangu sasa hivi wanahitaji nini. Sio kila pahali vitu unavyovifanya hapa na kule kwingine utavifanya hivyo hivyo, hamna. Kuna sehemu hii kuna watu maalum utasema hapa nafanya hivi, kuna sehemu. Kwa hiyo kunatakiwa kichwa cha kufumbua. Nadhani pia mimi nilipata maarifa zaidi kwa sababu nimesoma Bagamoyo na certificate mbili ya practical na theory. Kwa hiyo ni nadhani vile vile kusomea sanaa japo kidogo ukapata maarifa, kuambiwa, kuuliza. Lakini vijana wetu sasa hivi hawaulizi, hawa nini, na wala ukimwambia anakuona wewe si lolote chochote, anajiona yeye ni superstar zaidi kuliko wewe.
Mbali na taarabu, una maisha mengine, maisha yako mengine, labda kujijasiriamali, aina gani ya maisha ambayo ulionayo sasa?
Yeah. Sasa hivi nafanya biashara japo na duka dogo la viatu, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ananiingizia. Alafu pia sasa hivi mimi ni balozi wa DSTV. Kwa hiyo ina DSTV inanisimamisha pia vizuri zaidi. Huu ni mwaka wa pili nimekuwa balozi wa DSTV.
Labda kwa kumalizia tu, labda jamii unaiambieje sasa, haswa wale ambao wanachipukia kuingia katika muziki wa taarabu? Na sasa hivi tumeona kwamba taarabu watu hawaishabiki sana, wanashabikia Bongo Flava. Labda una wito gani sasa katika hilo?
Watu hawashabiki sana kwa sababu ya media. Media sasa hivi zimetutupa sana, sio kama zamani. Zamani media ilikuwa inatushika, zilikuwa zinafanya mpaka mashindano ya nyimbo. Unakumbuka mimi nikimama huku na Nasma alikuwa hivyo, zilikuwa zinapigwa nicho zile nyimbo. Watu wanapata msisimko kujua huku kuna nini, kuna nini. Lakini sasa hivi unajua maredio mengi hayashughuliki na mambo ya taarabu. Unaweza kuwa radio ina kipindi cha taarabu wiki mara hii moja, na pengine watapiga nyimbo mbili tu. Sasa unafikiria msanii mwingine mdogo atatokezea wapi? Tunabaki sisi sisi, na kila mtu atapenda kupiga nyimbo ya Khadija Kopa na mtu mwingine ambaye alikuwa maarufu, lakini nyimbo za wadogo zinapigwa mara moja moja. Kwa hiyo taarabu yetu wakati ule ilikuwa ikitembea, ina run kama vile muziki wa dansa, muziki wa taarabu ulikuwa unatembea kwenye vipindi vyote, lazima ipigwe taarabu, ipigwe muziki wa dansa, yani wanachanganya. Lakini sasa hivi haiko hivyo. Sasa hivi ina run kwenye muziki, kwenye kila kitu ni Bongo Flava. Kwa hiyo taarabu natoa wito kwa media watushike na sisi, kwa sababu sisi bila wao sisi hatuwezi kufika popote.
Kwa maana hiyo unatoa wito sasa kwa media.
Bibi bila wao, bibi singefika hapa. Watu wa media walikuwa wamenishika sana, watu wa magazeti, kila unapopita unasoma gazeti unasema Khadija Kopa leo kafanya hivi, Khadija Kopa. Lakini sasa hivi magazeti yanakusubiri ufumaniwe, ndio anaandika Khadija Kopa kafumaniwa. Lakini ukifanya vizuri anaandika Khadija Kopa kama kafanya vizuri wapi na wapi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilikuwa vinatusaidia sana, tunaonekana, tunatajwa.
Labda baada ya miaka 30 ya uimbaji wa taarabu unatarajia kustaafu?
Nategemea, lakini sitaki kusema kama naacha au nitaacha, kwa sababu mziki una shetani, una kitu unachokipenda kwenye moyo, si unajua hata mume ukimpenda kumwacha inakuwa tabu. Kwa hiyo kitu unachokipenda, mimi napenda sana kuimba. Kwa hiyo najua inafika wakati nitazeeka, nitakuwa poda tena irejee kwa mashimo, nitakuwa sipendi kusimama kwenye stage watu wakaniona wakati huo. TX ana cheti kapasi Ujerumani. Haya, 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 hunipa nusu kaputi nazimia kitandani. Haya, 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 nafahamu sipati, nangoja operesheni TX nipasue, mimi nawe hatunyimani.